Kuweka mipango. Sasa unaweka mipango kwa sababu wazo unalo la biashara, la kazi, ya mipango, ya maendeleo, ya nini, wazo unalo.
Christian Center.
Lakini pia hilo wazo umelichunguza, umelifanyia utafiti wa kina. Unajua kabisa hii biashara nikianzisha hapa, hata kama mtaji ninao, haitakuwa na wateja. Wateja wa hii biashara wako Zanzibar. Wako Zanzibar, sio hapa. Sasa unatuwekea biashara za watu wa Zanzibar hapa. Ni biashara hiyo hiyo, hujaijulia soko. Kwa hiyo mtaji wako utaisha, utakufa, alafu utarudi kulalamika kwa Mungu kwamba nimeomba, nimefunga, nimeombewa, biashara yenyewe haifanikiwi, haina soko. Kumbe umepeleka mahali pasipo sahihi. Vipi huko, vipi huko, vipi huko? Kila mtu anataka kujua matokeo. Sio hesabu zilizokuwa unazifanya darasani. Hakuna hata mtu anakuuliza vipi hesabu leo, vipi chemistry leo. Watu wanasubiria siku ya matokeo ndio wasogee waseme vipi? Mbona sijaona jina lako? Nimeenda mpaka baraza pale, nimeona yai. Unauza mayai siku hizi? Kulikuwa na haja gani ya mipango? Kulikuwa na haja gani ya mipango hiyo yote na gharama zote na kukimbizana kote kama matokeo ni yale yale? Kuna haja gani ya kufanya mipango inayokuletea matokeo yale yale kila siku? Basi ujue kuna shida kwenye hiyo mipango, kuna shida kwenye huo utekelezaji, ndio maana matokeo yamerudi yale yale. Uwe na mipango ambayo itasababisha mgodi wako uteme, ufike mahali useme ile mipango niliyoiweka, angalia.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kuweka mipango. Sasa unaweka mipango kwa sababu wazo unalo la biashara, la kazi, ya mipango, ya maendeleo, ya nini, wazo unalo. Lakini pia hilo wazo umelichunguza, umelifanyia utafiti wa kina. Unajua kabisa hii biashara nikianzisha hapa, hata kama mtaji ninao, haitakuwa na wateja. Wateja wa hii biashara wako Zanzibar. Wako Zanzibar, sio hapa. Sasa unatuwekea biashara za watu wa Zanzibar hapa. Kuna watu ukiwauliza tende, hawajui tende ni nini. Wewe ndio umetuwekea hapa. Na halua, halua ya nkebe. Hatujui. Lakini Zanzibar wanajua hizo ndo zao. Sasa kumbe ukipeleka halua, tende na halua Zanzibar, unazungukwa na wateja. Hapo ndo umefika. Hapa Dar es Salaam kuna pweza. Unafahamu pweza? Manyoka nyoka hivi. Peleka Mbeya hiyo uone. Watakemea kwa jina la Yesu. Kuna mtu kaita manyoka nyoka hapa, shindwa. Kumbe ni pweza. Ni pweza wameenda mahali ambako sio kwao. Hawajulikani. Kila mahali kuna soko lake. Sasa hivi ukipanga pweza hapa, watu wanapita barabarani, kila mtu anapita na wanaweka na vile vimijiti. Anachoma tu pale chap. Alafu kuna tundimu pale, kuna ukwaju, kuna nini. Unakuta wababa kabisa watu wazima na vibegi vyao wametoka ofisini hapo. Piga foleni pale Ubungo. Bei gani hiyo? Naomba hiyo 500 hiyo. Nipe ya buku. Anachoma pale. Wapi ile ukwaju? Anaweka pale. Anakula. Bwana leo ya leo poa. Leta nyingine tena, leta ya buku nyingine. Anaongeza. Na pilipili, weka na pilipili hapo. Anaongeza. Lakini hao hao pweza ukiwapeleka Tukuyu watasema uwe oje ejo, wametuletea wadudu. Hii jamani tutakula. Wanaangalia tena, wataitana wengi, sio kuja kununua, kuja kushangaa, jamani hawa sijui wanajifanya Wachina, wanakula madudu. Huku Dar es Salaam wanagombaniwa. Ni biashara hiyo hiyo, hujaijulia soko. Kwa hiyo mtaji wako utaisha, utakufa, alafu utarudi kulalamika kwa Mungu kwamba nimeomba, nimefunga, nimeombewa, biashara yenyewe haifanikiwi, haina soko. Kumbe umepeleka mahali pasipo sahihi. Unafanya biashara yako ya mitumba, Unaipeleka kwa watu wasiovaa mitumba. Kila wakipita tu, baiza leo ni salamu tu. Sasa jamani, salamu mimi nitakula salamu jamani, nimewawekea nguo hapa, mbona hamnunui? Wrong place. Kila biashara ina soko lake, ina mahali pake. Lazima ufanye research, ndiko sasa mipango yako inaanza kukaa vizuri. Na jambo la ngapi? La nne. Jambo la nne ni kuitekeleza mipango. Kuna tofauti ya kuweka mipango na kuitekeleza mipango. Hii kuweka sio shida sana, wengi wanaweka mipango. Ila sasa ukija kwenye kutekeleza, utekelezaji wa kile ulichokiweka ni shida. Kwa hiyo ni hatua ya nne, kuhakikisha kwamba unajidhibiti, usiwe mtu wa mipango mingi, usiwe mtu wa maono mengi. Tunaita maono briefcase. Na bonge la briefcase limejaa maono. Unazunguka tu posta, mara wapi, mara wapi, unaelezea jinsi ambavyo unataka kufanya, utakavyoibadilisha Dar es Salaam. Maelezo tu. Lini? Wewe subiri tu. Hey, mwaka huu mtanitambua. Disemba inafika, uko na briefcase lako. Sasa, hey, sasa mjipange mwakani. Kila siku unatupeleka mwakani. Hakuna utekelezaji. Na jambo la tano, matokeo ya mipango. Hii mipango imeleta matokeo, kwa sababu hatutaki mipango tu, kinachofurahisha ni matokeo. Hatuko interested sana umesoma nini shuleni, but we are more excited about your results. Matokeo. Siku matokeo yakitoka, yani kila mtu yuko anxious. Vipi huko, vipi huko, vipi huko, kila mtu anataka kujua matokeo. Sio hesabu zilizokuwa unazifanya darasani, hakuna hata mtu anakuuliza vipi hesabu leo, vipi chemistry leo. Watu wanasubiria siku ya matokeo ndio wasogee waseme vipi, mbona sijaona jina lako? Nimeenda mpaka baraza pale, nimeona yai. Unauza mayai siku hizi? Matokeo. Matokeo yakitoka, kuna wengine wao wanahama mikoa, wanahama miji, wanasubiri kwanza kelele ziishe, wanazima simu. Matokeo. Mipango, thamani ya mipango ni matokeo. Kama utakuwa na mipango mingi mizuri, mikakati, lakini at the end haina matokeo, then hujapanga chochote. Mipango isiyo na matokeo ni sawa na kutokuwa umepanga chochote, kwa sababu mipango hailiwi, mipango haishikiki, mipango hatufanyiki, hatuitumii, kwa maana kwamba haitunufaishi. Kinachotunufaisha ni yale matunda yanayotokana na ile mipango tunayoweka. Kama ni mpango wa biashara, tulifanya mpango huu na mpango huu, na huu mpango umefanikisha, watu wamekula. Tunaandaa WCC Day, tumeweka mipango. Tumeweka mipango na hatujaweka tu, pia tunaitekeleza. Lakini kitakacholeta furaha zaidi ni ile siku ya Jumapili tutakapoona kwamba mipango tuliyoipanga kwa miezi kadhaa, mikakati tuliyoiweka kwa miezi kadhaa, tutafanya hivi, Ngabuje na Rose na nani na nani wataenda redioni, Milanzi na nani na nani watafanya hivi, Gladi na nani na Margaret na nani watafanya hiki. Yote ni mipango tumeweka na tunafuatilia. Lazaro umeshafanya hivi, Petro umeshafanya hivi, nani umeshakamilisha. Huo ndio utekelezaji nilikuwa nazungumza. Lakini kitakachokuja kutufurahisha zaidi ni Jumapili. Ni Jumapili tutakapoona hapa hapatoshi. Ni Jumapili ambapo tutapanga viti mpaka kwenye carpet hapa. Ni Jumapili ambapo tutakuwa tunasema mgodi umetema.
Yaani humu ndani hatuwezi kukaa. Ni Jumapili ambapo tutaona watu kule nje wamejaa overflow. Jumapili tutakapoona tunawahamishia wengine nyuma huku, kwamba ninyi kaeni huku, ninyi kaeni huku. Hayo ndio matokeo, matunda sasa ya mipango. Lakini kama tumefanya haya yote alafu ikifika Jumapili hakuna tofauti, ni nyinyi tu kama kawaida, kulikuwa na haja gani ya mipango? Kulikuwa na haja gani ya mipango hiyo yote na gharama zote na kukimbizana kote kama matokeo ni yale yale? Kuna haja gani ya kufanya mipango inayokuletea matokeo yale yale kila siku? Basi ujue kuna shida kwenye hiyo mipango, kuna shida kwenye huo utekelezaji, ndio maana matokeo yamerudi yale yale. Lakini lazima popote unapofanya mipango na ukaitekeleza vizuri, kila kitu kikaenda kama ambavyo naelekeza hapa, ukifika kwenye namba 5 una smile. Lazima usmile. Mgodi umetema. Na mimi nakuombea Mungu, mgodi wako uteme. Mgodi wako wa ndoa uteme. Mgodi wako wa biashara uteme. Mgodi wako wa huduma uteme. Mgodi wako wa uchumi uteme. Uwe na mipango ambayo itasababisha mgodi wako uteme. Ufike mahali useme ile mipango niliyoiweka, angalia, look what God has done. Ameitumia mipango hii kufanikisha hii. Na jambo la sita na la mwisho, tathmini ya mipango. Tathmini ya mipango. Mipango yoyote ile, iwe imefanikiwa iwe imeshindwa, lazima uifanyie tathmini. Lazima uifanyie tathmini. Hivi kwa nini nimefanikiwa? Watu wengi sana wanafanya tathmini pale tu wakishindwa. Mipango ikifeli ndio jamani, hebu tukutane, tukae, tupeane, tufanye tathmini, kwa nini tumefeli? Lakini ukweli ni kwamba mipango haitakiwi kufanyiwa tathmini wakati umefeli tu, inatakiwa ifanyiwe tathmini wakati umefaulu pia. Ujiulize pia, kwa nini nimefaulu? Ili mahali pale ulipopatumia pakakusababisha ufaulu, tunasema kanyagia hapo, ujue wapi pa kukanyagia, ili ufaulu huo ubaki pale pale kila siku. Kwa hiyo ukifaulu, kwa nini umefaulu? Ili ufaulu zaidi. Ukishindwa, kwa nini umeshindwa? Ili uweze kuinuka zaidi. Amen. Kwa hiyo namalizia kwa kusema, ngoja nimalizie jambo la pili sababu ni fupi. Jambo la pili, Musa na uongozi wake walifanya utafiti kwanza juu ya nchi ya Kanaani kabla ya kufanya maamuzi makubwa. Musa na uongozi wake walianza na utafiti. Hawakuanza na malengo, walianza na utafiti kwanza. Alafu utafiti ukawapeleka kwenye malengo, malengo yakawapeleka kwenye maamuzi. Kwa hiyo Musa na uongozi wake walifanya utafiti kwanza juu ya nchi ya Kanaani kabla ya kufanya maamuzi makubwa. Wana wa Israeli kabla ya kwenda Kanaani walipiga kambi kwanza jangwani, wakatuma wapelelezi kwanza 12. Jamani, kaipelelezeni nchi, tusiingie kichwa kichwa. Ingekuwa ni jambo la kujihatarisha sana, risking, kulipeleka kundi lote kwa mara ya kwanza kuingia jangwani, yani Kanaani, katika nchi ambayo wameahidiwa, lakini hawajui wala hawana picha yoyote kuhusu nchi wanayokwenda. Wangetoka pale aidha wamekufa wote au kile ambacho Mungu alikuwa amewaahidi kisingetimia. Na sio kwa sababu Mungu ameshindwa kufanya, kwa sababu tu hawakutumia akili ya kuweka mipango na mikakati ambayo itawafanya watekeleze kile ambacho Mungu alikuwa amewaambia wakifanya. Ile Hesabu sura ya 13 mstari wa 2, Biblia inasema kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende kuipeleleza nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli. Katika kila kabila baba zao mtamtuma mtu mmoja mmoja, kila mtu awe mkuu kati yao. You see, mipango. Usifanye maamuzi makubwa katika jambo lolote kabla hujachukua muda wa kuchunguza na kuweka mipango. Usimkabidhi mtu maisha yako kabla hujamjua vizuri. That's a major decision. Usifanye maamuzi yoyote makubwa kabla hujachunguza. Usikurupuke. Mtu pekee ambaye unaweza kumkabidhi maisha yako bila kumjua vizuri. Kuna mmoja tu ndio unaruhusiwa, huna haja ya kumjua vizuri. Utamjua mbele ya safari. Huyo ndo akikwambia lete maisha yako kwangu, mpe. Anaitwa Yesu. He has never failed anyone. Hajawahi kumwangusha yeyote. Kwa hiyo tunamkabidhi Yesu maisha yetu kwanza, alafu ndo tunaanza kumjua. Tunaanza kumjua taratibu. Lakini huku kwingine ni tofauti. Usifanye kama unaofanya kwa Yesu. Yesu ndo unaanza kumkabidhi kwanza maisha yako, alafu ndo anakuongoza namna, ndo unaanza kumfahamu hivi Yesu ni nani. Mtu akishaokoka tu ndo tunaanza kumwambia wokovu ni nini, kuokoka ni nini, kwenda mbinguni ni nini. Ndo tunaanza kumwambia Yesu ni nani, kumjua Mungu ni nini. Lakini kwenye maamuzi mengine yote, anza kwa kufanya utafiti na uchunguzi kwanza kabla ya kufanya a major decision. Amen. Mipango inayoleta mafanikio.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.